Wilayani Siha mkoani hapo Kilimanjaro, ni kwamba kuna tukio la aina yake ambalo limetokea. Ni kwamba taarifa ambazo nimezipata kutoka eneo hili ni kwamba kuna kijana ambaye anajulikana kwa jina la Joseph Saluni. Huyo kijana ana miaka 28. Ni kwamba amefukua kaburi la baba yake mzazi ambaye amezikwa miaka 3 iliyopita, na mwenyewe anaeleza kwamba alihitaji kuchukua blanketi alilozikwa nalo mzazi wake huyo, na lengo lake ni kwamba eti hali ya hewa imekuwa kidogo ya baridi, kwa hiyo alihitaji blanketi hilo kwa ajili ya kujisitiri.
Kesi yake ndogo nini? Kamanda polisi huyo hapa amezungumza kuhusiana na tukio alilofanya.
Huyo si ni kweli, lakini ninachoweza kukuambia nini najua, na ninajaribu kukaa.
Kufukua kaburi unajua ni kosa kisheria bila kibali.
Hiyo kesi sio ya polisi. Watakaa naye huyo, watakuja kufanya na BTT.
Wanataka sawa.
Mimi nakwambia watakaa naye kabisa, huyu sio mtu wetu.
Lakini lazima kwanza wakae naye kwa sababu kisheria mtu kwenda kufukua kaburi bila kibali ni kosa.
Sawa, ndo atatia tu asali, tabii tumlishe pale tumnyoshe, lakini huyo sio mtu wao.
Msikilize basi hapa kamanda polisi.
Mtu wapi sasa?
Mtu wa hospitali.
Aha. Super
Kamanda Hamisi Isa wa Kilimanjaro.
huyu wa Dodoma, makao makuu.
Kuna tukio ambalo limetokea mkoa wa Kilimanjaro, inakuwa ni vigumu kuliamini hili tukio, lakini kweli ndio limetokea. Na tukio lenyewe ni kijana ameamua kufukua kaburi la baba yake bila kibali. Na kaburi hili limefukuliwa bila kibali. Kijana huyu aliyekutwa anafukua kaburi anaitwa Joseph Saluni. Huyu ni kijana ana umri wa miaka 28 na amefukua kaburi la baba yake ambalo alikuwa ameshazikwa miaka 3 iliyopita. Na kisa ambacho kilimfanya yeye afukue lile kaburi la baba yake, alikuwa na madai kwamba kutokana na hii hali ya hewa yeye anahitaji blanketi alilokuwa amezikiwa baba yake. Na huyu kijana bila ajizi alienda kufukua kaburi la baba yake. Kaka ya baba yake anaitwa Bwana George Mollel, ana umri wa miaka 65. Huyu ni mkazi wa sehemu inaitwa Mwakaru Ngaritati. Yeye huyu baba yake mkubwa alieleza polisi kuwa aliweza kumkuta huyu kijana amefukua hilo kaburi la ndugu yake na amekuta mifupa, mabaki ya mwili wa marehemu, mifupa ya sehemu mbalimbali za mwili pamoja na fuvu la kichwa vikiwa nje ya kaburi. Na yule kijana kwa ujeuri hakuweza kurudisha vile vitu na alitoweka, na baadaye alikamatwa na kufikishwa polisi. Kijana yule baada ya kukamatwa na kufikishwa polisi alikata kauli, hakuweza kuongea tena, akawa ni mkimya moja kwa moja. Mtu anatafuta blanketi, mwingine atatafuta hata suti ya mtu aliyekuwa amezikwa nayo, kitendo ambacho ni cha ajabu na ni kitendo ambacho kinapoteza watu kutoka kwenye maadili ambayo tunayo. Swala hili tungeweza kulihusisha na imani za kishirikina, lakini tulivyomhoji baba mtu alisema huyu kijana upo uwezekano kwa jinsi tunavyomwona akili zake hazijakaa sawa sawa. Na hata hivyo, pamoja na akili zake hazijakaa sawa sawa, sisi tuliamua tutamfikisha mahakamani, na kule mahakamani kuna utaratibu wa mtu anayefikishwa mahakamani ambaye akili zake hazijakaa sawa sawa, anafikishwa mahakamani na anafikishwa, ile kesi inasimama na inaendelea baadaye kwa mtindo wa lunatic case, na inaendelea na ikimalizika atajibu shtaka ambalo linamkabili.